Sawa, binafsi bado nipo na dada Stella. Leo tunapiga story mingi sana, lakini licha ya kuwa upande wa pili, huyu ni dada yetu ambaye tunaweza tukazungumza naye kwa uwazi na ukweli kabisa. Kuna jambo moja hivi ambalo binafsi linanitatiza, lakini lipo katika jamii muda mwingi sana. Linahusu mahusiano sana. Hivi kuna uadui na mtu ambaye mnaachana au ni sahihi kuwa na uadui na mtu uliyeachana naye?
Inategemea mmeachana vipi. Mkiachana kwa amani, mnakuwa mbona marafiki tu, mnabaki kwa marafiki. Lakini mkiachana kwa uadui, kwa ubaya, uadui unakuwepo.
Kwa hao wanaosema kwamba ex harafikiki, yani huwezi kuwa na urafiki na ex, hawako sahihi?
Ndio maana tunakuja hapo, inategemea mmeachana vipi. Wengine wanaachana kwa kupigana, kuchinjana, kutobwana tobwana visu, mtakuwa na urafiki? Mnaachana kwa kutukanana matusi, kutukaniana wazazi, kuna urafiki? Hakuna. Lakini kuna ile mwingine mmechokana. Ila katika kuchokana sasa mnakuwa mnaachana taratibu taratibu, taratibu taratibu. Mpaka kila mtu anaona mi basi, mi basi, mi basi, mnabaki tu kwa marafiki.
Okay. Ajisemea Barnaba kuachana mdogo mdogo. Okay. Nimekuuliza swali hilo Stella kwa sababu kuna kitu kinaendelea saizi ambacho binafsi nashindwa kukielewa kama ni kuoneana ama ni sahihi. Tutanisaidia. Imetoka nyimbo ambayo Harmonize ameifanya na Marioo. Nyimbo ni ya Marioo akiwa amemshirikisha Harmonize. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Kajala na mtoto wake hawajaiposti kwa sababu wao wana shida na Harmonize, kwa sababu Kajala alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize na watu huko kachukia kwa nini Marioo kafanya na Harmonize. Hilo la kwanza. Lakini la pili wanasema hizi drama za mahusiano ambazo wanaonekana Harmonize na mtoto wa kike ambaye kidogo anaonekana kamzidi Kajala mzigo, basi Kajala anaona wivu kwamba hizi raha ningezipata mimi. Unadhani ni sahihi mzigo huu kuutwika kwa mwanadada Kajala?
Hapana, kumposti mtu ni maamuzi. Labda hiyo nyimbo haijamuingia, hajaielewa, hajaipenda, na maana hajaposti. Kina angekuwa kaipenda, imemuingia, angeiposti. Sababu huwezi kuposti kitu ambacho ukipendi, unaposti kitu ambacho unakipenda. Anaona hakijamvutia, na maana hajaposti.
Kwa issue ya kwamba kisa ni mahusiano bado haiwezi kuwa sababu.
Haiwezi kuwa sababu.
Okay. So najua wewe upo kwenye mitandao na uliona bwana. Unahisi kuna kawivu kokote, hata ungekuwa wewe mwanamke, kuna kawivu kokote ambako Kajala kanaweza kakamuingia?
Wivu lazima uwepo. Wivu lazima uwepo. Sababu kwa mfano mzuri kabisa unaweza ukaachana na mwana, yani sio yani mwanaume akamwambia nataka nikuoe, afu haupo tayari. Ukamwambia mimi siko tayari unioe. Afu by the way unakuja kusikia kaoa. Lazima ushtuke. Sasa utakuja baadaye utakao utajifikiria mimi nilikataa lakini kaoa, kwa nini leo imeniuma? Kwa hiyo inakuwa ile ni moyo ndio unaoongea.
Kwa kumbe ni sahihi akina dada kuna kipindi huwa hamjui mnachokitaka eh?
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu kila mtu anakuwa na maamuzi yake. Unaweza sema mimi bado akaenda kaoa, leo ikauma, au mmeachana, afu ukasikia anaoa, leo inauma. Sasa inakuwaga ni moyo, shindwa hata kuelewa.
Kaloka mawe kuuma kumbe.
Leo lazima iumie, ila baadaye utajikaza, sema silikuaga, silikuaga. Unajipa moyo tena. Lakini lazima ushtuke kidogo.
Kwa hiyo yawezekana yale mavideo yale Kajala naye kidogo kamoyo kameshtuka huko.
Moyo lazima umshtuke sababu alishakuwa mtu wake.
Na walipendana.
Afu akuja kumuona na mtu mwingine. Lazima ushtuke. Sio yeye tu, watu wengi tu.
Kwa maana hii sio kwa upande wa Kajala peke yake, mtu yeyote inaweza kumtokea.
Mtu yote anaweza kumtokea. Ni wachache ambao wanakubaliana na matokeo basi basi basi. Lakini ikija ikatokea kaona lazima ashtuke. Hii! Kumbe imekuwa hivi, lazima leo kidogo iume, baadaye tu unajipa moyo, silikuwa ilikuwa.
Kwa kama mwanamke unaamini na unakubali kabisa kwamba Kajala hawezi akamsahau Harmonize hivi kirahisi rahisi kulingana na maisha ambayo walikuwa wanaishi, wala Harmonize pia.
Hawezi kumsahau.
Okay.
Hawezi kusahau kwa sababu walishakuwa tayari. Wanalala, wanaamka wote.
Yana kabisa.
Kwa kwenye kusauliana sio rahisi. Lazima wanakumbukana.
Ndio Tunarudi kwenye pointi yako ambayo umenikumbusha, ina maana wangekuwa ni watu ambao mmeachana fresh, hakuna shida, yawezekana hata simu zingekuwa zinaita masa.
Simu zinaita, mnapigiana, mnajuliana hali, maisha yanaendelea. Lakini kwa kuachana kwa ugomvi, unajua kushangaa mmekutana sehemu ile unashuka tu labda kwenye boda ya pikipiki, shangaa mengumi, mnapigana. Kiuliza kisa nini? Mahusiano yao yalikuwa ya utata.
Okay.
Lakini mkiachana kwa uzuri, maisha yaendelea. Sasa asubuhi unaweza kuamka ukapiga simu, mkawasiliana, mkapeana salamu, wewe ukawa na mtu wako na yeye ana mtu wake, lakini maisha yanaendelea.
Kwa kweli mimi ndo mtu wako. Namuona kabisa mnawasiliana. Unadhani kweli mtoto wa kiume anaweza kukubali
Aweza kwenye ile uhusiano mwingine sasa, mwingine hawezi kukubali.
kweli? Okay.
Hawezi kukubali.
Sawa sawa. Sasa moja kati ya kitu ambacho natamani kukuuliza hapo hapo. Kweli umesema Kajala moyo umeshtuka, na kiuhalisia kitu ambacho kimefanya ashtuke ni kuona zile picha. Wewe ndo ungekuwa Kajala, unadhani kipi sahihi ambacho anaweza akakifanya kwa sasa? Hata kama kweli roho ndo imemuuma.
Na unakaa kwa kutulia kwa sababu tayari ishakuwa, ishatokea mahusiano, mmeachana, wewe utafanya nini unafikiria? Na yule tayari yupo na mtu wake. Ana move on na maisha yake.
Okay.
Kwa sababu leo ishauma tayari ushastuka, lakini utatupia mgongoni, ilikuwa itaendelea kubaki ilikuwa tu.
Okay. Lakini kuna vitabia ambavyo mastaa wetu navyo havieleweki. Sijui labda utanisaidia hapa. Unadhani shida inakuwa wapi? Wao wanapenda kubadilisha badilisha wanawake au kubadilisha badilisha wanaume wakati mwingine?
Hilo ni changamoto sana kwa wasanii wetu wa Tanzania.
Naam, nataka tuachane tu hapa tueleze.
Wengine wakawa wanatumia sijui ni majivuno, mwingine anatumia ustaa wake kwamba nikiwa star kila mtu nitampata. Kila mtu nitampata. Lakini inakuwa sio picha nzuri, lakini ndio washajiwekea hivyo yani. Kisha kuwa star huna chaguo maalum, kila mtu anamtaka wewe kwa sababu ni star. Na kweli ukishakuwa star wanawake watakutaka. Kama ni mwanaume watakutaka. Hivyo, kwa sababu yani watatumia ustaa wako. Sababu ile star nikimfuata labda na mimi nitakuwa star. Ndo anachokifanya hivyo. Kwa na yule star naye asema sikaja mwenyewe, ngoja nipite naye.
So kwa lugha nyepesi, kumbe kwa mastaa hakunaga yale mapenzi eh?
Kwa mastaa mapenzi hakuna. Wanajifurahisha, mimi naweza kusema hivyo.
Kuna madada mjini hawakuelewi, wakikusikia hivyo wanaona umepotea.
Kila mtu na maamuzi yake na jinsi anavyoona. Kwa mimi naona hivyo.
Okay.
Kwa sababu mawazo yetu hayawezi kuwa sawa, kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Na sawa. Hukuwahi kufikiria samani bwana, hii bwana utanisamee tu shemeji bwana, wala hukuwahi kufikiria kuwa na mahusiano na mtu yeyote mwenye jina kubwa,
Sikuwahi kuwaza.
au ndo hujabahatika kukutana naye?
Sipendi kwanza, sitaki.
Na okay.
Najua kabisa hapo lazima kuna changamoto nyingi sana. Nyingi sana. Utazivumilia lakini zitakuwa nyingi sana. Sijawahi kuwaza kuwa na mahusiano na mtu mkubwa, hapana.
Kwa kumbe yawezekana hata Kajala na Harmonize kuachana, wangefanya kimya kimya, huenda wangekuwa pamoja mpaka saizi yetu.
Ningekuwa pamoja.
Tangaza tangaza mahusiano na usoishwe.
So issue kabisa.
Si ndo ile tena, huyu hapa, huyu unampenda, niko peke yangu.
Kwa mimi kwa upande wangu mimi sipendi, maana hata mtu wangu katika mtandao hatuna urafiki hata kidogo.
We ampostiani kabisa.
Kwa sababu sipendi yani. Hapana, hajawahi kuniposta, mimi sijawahi kumposta.
We ila bado DM unakutana nazo.
Nyingi sana nakutana nazo. Na wapo ambao wanamposti lakini naona hawana issue.
Yaani mumeo wewe afu anamposti wao.
Wanamposti. Yaani kama kukuvunjisha moyo hivi. Lakini mimi bado niko kwenye msimamo wangu.
Na bebe wako. Kubwa sana hili. Unadhani huo ujasiri unautoa wapi bwana? Share na watu wengine hapa mwisho kabisa.
Ujasiri naupata kwa yeye mwenyewe anavyoni tweet. Na ndio maana napata ujasiri. Sababu hajawahi kunionyesha tofauti yoyote.
Heshima iko pale pale.
Heshima iko pale pale.
Okay.
Kwa ya nini sasa mimi nihangaike nao? Najua wanapita na itapita. Hivyo yani.
I say. Dadangu hongera sana, asante kwa muda wako. Yeyote ambaye amevutiwa na anapenda kile ulichokizungumza, anakupataje labda kwenye mtandao wa kijamii? Anatamani urafiki, mpige story, unapatikana kama nani?
Instagram natumia Princess Nilam.
Facebook natumia jina Honorata sababu mimi napenda kutumia majina tofauti tofauti, sitaki kutumia jina moja.
Au ndo ngoja tuishie hapo. Anyway, ameshakueleza IG Princess Nurat, nadhani unaweza kumpata kwa jina hilo. Una kipi cha kuzungumza? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Usahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.